Maija wewe, Pili wewe, sijui akina nani wewe, na mie tena unajumuisha umomo. Sikiza nikwambie, mimi sio mwepesi kama unavyonichukulia, si unanielewa? Mimi sio malaya. Sawa eh? Kila mwanamke mkimsemesha babani nataka niwe mke wako, utakuwa na wanawake wangapi? Nakuuliza utakuwa na wanawake wangapi? Alafu unaonekana ulikuwa mzuri sana kwenye hisabati. Ulikuwa unapenda speed test kuliko magazi juto. Una speed balaa. Sijai kuona mtu mwenye speed kama wewe.
Usifanye mimi sina akili, sawa? Alafu kwa ulikolala wewe mimi nimeamkia huko huko. Hivi mimi sikujua wewe.
Du, bwana
Hivi Masoza una akili wewe? Kwa mwanaume gani ndio kumwekea wivu? Hivi unajua uko peke yako?
Siambiwi na mtu yoyote, mwenyewe nimekuona. Na wala nguo unaniona hizi. Sikuzibadilisha, sikuenda popote. Niko hapa.
Eh? Kwa hiyo mikacha yako niko kieleni chako kama Masai ndo unajiona wewe mwamba. Wewe kidume utakuja kufa haki za watu wengine.
Hebu Mabuga, naomba unieleweshe vizuri nikuelewe. Ananizunguka ananizunguruka kivipi?
Yaani kwa dakika 2 hizo ushalala na umepitiliza kama hivyo.
Nimechoka.
Pole.
Vipi?
Safi. Ah, mwenzangu, mbona ni surprise? Tumekubaliana toka mguu wako mguu wangu mpaka tuje hapa. Ukaniacha njiani kwa sababu gani?
Pale nilipokuacha? Ai. Kashaingia shetani tena mwendawazimu atakaa.
Shetani ndo nani?
Kwani hujamwona aliingia pale kati sisi tumesimama pale?
Yaani shughuli yako siwezi amekuwa shetani.
Ah, shetani ibilisi. Ah. Kuna ushoga, kuna makanyakanya. Mimi aliniuzi. Alinitibua ndo maana nimeondoka. Heni niambie.
Sasa wewe vipi? Kwa sababu yule bibi alikuwa anapita njia, kwa hiyo tukasalimiana akaondoka zake. Ila yule bwana alichonifanyia bwana nguvu mali. Mbona kanionyesha maguvu yake?
Haya, kafanya nini tena?
Kanibadilika.
Kawa kijani?
Nakwambia mimi siendi sasa huko. Nataka niende kwa Siawezi.
He.
Nikaambia wewe umesema nataka tuende kwa Mahija wewe. Kama vipi kote kote?
Makubwa.
Kanikataa kamfuata Siawezi.
Eh?
Kamfuata Siawezi kaondoka naye.
Makubwa. Yaani hivi unajua kilichonifanya mpaka pale mimi nimeondoka?
Yaani ndio hicho kilichonileta. Maana tumetoka vizuri pale kununa tena dada. Mdomo, meno, nini nikasema tena kuna sababu. Sababu gani kumfanyia vile shoga yako wa ubani?
Yaani mimi siwezi sio kama ni shoga yangu, ni ndugu yangu. Si unanielewa? Lakini kitendo alichonifanyia siwezi. Namchukia, sitaki hata kumuona. Basi mara kwanza nimekuja kuambiwa mimi na akina Mabuga na Mpemba. Walikuja siku tumekutana njiani, walikuwa wanakuja kwangu. Bahati mbaya na mimi kwa kwenye nyendo zangu tukakutana njiani. Si ndio kwanza kunimwagia shuzi? Nimeahirisha mimi safari yangu, nikasema mimi namfuata kwa sababu siwezi. So mimi siwezi kusema kwamba nimsemee pembeni kwa sababu namudu, ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Namfuata. Nikamfuata mpaka kwake. Alinikatalia. Kata kata alinikatalia. Yaani Mungu huyu mwacheni aitwe Mungu. Nimewakuta mimi kwa macho yangu mawili mwenyewe nimewaona. Wamekumbatiana kwenye mti. Tena yule mtoto wa kike nakwambia kajiachia kabisa, kajilegeza kabisa, yani kajilegeza kama vile ndio yuko chumbani.
Niambie koma.
Kafie Dodoma ndugu yangu. Kajiachia kabisa, hana hata wasiwasi. Yaani hata pressure hana. Umeona? Tena anachezea kabisa na kile kinywele anakichezea.
So moyo kwanza mimi sikuamini mwenzio. Yaani pale nilikuwa na mapigo moyo yanaenda mbio. Nilitamani ardhi ipasuke nidumbukie. Siwezi mimi nimfanyeje? Yaani nilikuwa najisikia vibaya vibaya, najisikia fukuto fukuto la mwili, joto si joto. Mungu huyu ibilisi, nikaacha tu, ngoja tu niachane nani. Mimi nikaondoka zangu.
Kwa hiyo siwezi tena umemkuta na huyo nani? Nani?
Jafari.
Jafari.
Unajua somo hata kama mimi Jafari nimeachana naye, lakini sio siwezi sio kupita naye.
Na kweli pale umeonyesha ustaarabu, umejitahidi shoga yangu. Ila pole. Pole, yani pole sana. Mimi hata sikujua mwenzio.
Pale sikuweza kukaa. Yaani pale ningesema nikae, wewe mwenyewe unanijua. Ningesema nikae pale dakika mbili nyingi ningeshakinukisha. Nikaona hapa ngoja nipushe bilisi, mambo mengine tufanyaje? Tuyaache yapite.
Pole udugu wangu.
Asante.
Ndio hivyo mwenzako, mimi tena mwamba wangu kaondoka tena kachukuliwa na siawezi. Sijui nafanya nini huko.
Kwa hiyo bwana Nguvumali kamfuata Siawezi. Yule naye hapoi.
Heka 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 heka. Heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 heka. Heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana.
Tuna shoot na kuedit tukiwa seti. Tuna shoot na kuedit tukiwa seti. Busati yetu yetu. Busati yetu yetu. Kuna vibe kabisa. Busati yetu yetu. Busati yetu yetu. Tuna shoot na kuedit tukiwa seti. Tuna shoot na kuedit tukiwa seti. Igilie.
Naona fanya mambo yako mdogo wangu.
Si unajua blaza bwana, tunaendeleza harakati.
Sikia dogo janja. Nimekutafuta sana street huko nini nimekukosa, ila nikajua ndakukuta hapo. Kweli nimekukuta. Sikia Kabe. Unajua Kabe mtoto mdogo sana. Alafu hapa kitaani sisi ndio tuliokulea mabraza zako. Lakini unapotaka kuingia mabraza zako naona unataka kuingia ujue kuna nini. Si ndio hivyo? Nataka upime maji hizi. Sikia mdogo wangu. Achana na Maija. Maija anaingia kiburi kwa ajili yako. Sijui kwa sababu unaingia studio sasa hivi nini? Unajiona Snoop Dogg au sio? Unamtia kiburi yule mwanamke. Kwa tukipanga mipango nikutane naye anachomoa nini kwa ajili yako. Unajikuta nani Kabe mdogo wangu?
Sema mkulu, ujue hapo ni sawasawa na kunionea tu. Unajua mapenzi ni hisia, unajua. Alafu kama yeye angekuazimikii flagi langu au sio, nilipomueleza asingenikubalia. Lakini kanikubalia mpaka leo naona tuko pamoja kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anazimika yani na flagi langu.
Anazimikia flag hizi. Sikia Kabe. Utakuja kulia bila ya kupigwa mdogo wangu. Sawa? Sehemu anapoingia wakulungu wako atakuwa utulie. Kabe mtoto mdogo sana. Mbona wapo wasichana kibao mtaani hapa? Saizi yako unaweza ukaruka nao safi tu. Haina shida. Eh? Utakuwa upime uwezo na mimi. Alafu na kesi mbili unajua. Kuna kesi moja ulitaka kumbaka mama mtu. Wewe na mwanao Kibendu. Alafu nyie mna uni gani madogo? Huu ni wa kishamba huo wadogo zangu. Mimi nishakutana na Kibendu, nishamsomea makarama yake. Kwa hiyo na wewe nakuchana hapa.
Mdogo wangu achana na hizo habari, sawa? Utakuja kuumia.
Poa blaza, mimi nimeelewa hayo makalama yako, nimekuelewa fresh nini, hamna shida. Poa, mimi nimekuelewa bro.
Kabla ukuwa hivi wewe, ulikuwa kijana mmoja mzuri sana, ulikuwa na tabia za kishamba mdogo wangu. Sijui nini. Koti ya akilini. Wewe si una meza vitu hivi, meza na hayo, au sio bwana? Somoe. Mambo vipi?
Poa.
Shwari eh? Wapi?
Nipo kwenye mihangaiko yangu.
Ah, mihangaiko yako huko eh? Ah, Somoe. Unajua siku zote nakuona tu kwa mbali, ila leo ndo nimepata muda wa kukuona kwa karibu sana. Uko vizuri. Sasa kama hautojali, ningefurahi sana kwa leo tungekuwa wote. Mwisho wa siku naweza tukawa hata mke na mume tukafunga ndoa.
Hebu kwanza. Ndo wewe.
Vipi?
Ma ndo wewe.
Ndo mimi?
Wewe ndo Jafari Super.
Nina nini?
Mtongozaji maarufu kwenye mtaa. Unanichukuliaje mimi? Labda nikuulize. Unanichukulia mimi mwepesi kama wanawake wengine, si ndio? Wewe kila mwanamke unamtaka wewe. Maija wewe, Pili wewe, sijui akina nani wewe, na mie tena unajumuisha umomo. Sikiza nikwambie, mimi sio mwepesi kama unavyonichukulia, si unanielewa? Mimi sio malaya, sawa eh? Kila mwanamke ukimsemesha babani nataka niwe mke wako, utakuwa na wanawake wangapi? Nakuuliza utakuwa na wanawake wangapi? Alafu unaonekana ulikuwa mzuri sana kwenye hisabati. Ulikuwa unapenda speed test kuliko magazi juto. Una speed balaa. Sijai kuona mtu mwenye speed kama wewe. Sasa sikia nikwambie, mimi sio mwepesi mwepesi, sio kubebeka, unanielewa eh? Mimi sio malaya, mimi mzito babu, sibebeki, kilo zangu ziwezi.
Sasa unampa nani faida? Kelele za nini sasa?
Mimi ndo Somoe mcharuko, hakuna mtu mcharuko kama mimi kwenye mtaa.
Kwa hiyo umeshajiona namba tayari.
Sawa eh? Mimi namba ningekuwa sio namba ungenisimamisha, ungenitongoza, ungenitaka. Lo kaka una haya wewe. Sura ile. Kama mkeka wa msibani. Sasa mimi nakupeleka wapi wewe? Nakupeleka wapi nikuulize?
Chukua time basi bwana.
Sichukui time, umenipotezea muda.
Kwa unataka kulipwa bei gani?
Ha. Hata nikikwambia unilipe utaweza? Eh?
Ondoka.
Utaweza?
Ondoka anti, vipi?
Siondoki bwana, siondoki. Mtu mwenye kibenteni wewe unalelewa, utaweza kunihudumia mimi wewe?
Sasa unasubiri nini? Ondoka basi hapa.
Sichukui time na unifanyi chochote. Unataka kusemaje sasa? Yaani nitakujazia watu, nitakujazia mtaa wewe. Kumbe unijui eh?
Chukua time bwana wewe.
Sichukui hiyo time, ulivyonisimamisha ukategemea nini? Umenipotezea kwanza muda wangu afu unaniambia nichukue time.
Unasubiri nini sasa?
Nasubiri nini kuhusu nini? Eh.
Poa, chukua time.
Ah, usiniambie, usiniongeleshe kama hivyo. Umesikia eh?
Mikosi tu hiyo.
Bora shemeji nilivyokuona. Huyu kaka huwezi kuamini mimi ananitongoza. Hivi unanitongoza mimi ananiweza huyu? Au unanichukulia poa poa? Mimi sio mwepesi kama unavyochukulia, sawa eh? Unanielewa kaka? Nyoo, kipenzi kama mwoko watu baharini.
Si mabaharia.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 heka.
Wewe unasema ana nini maini kama yale rafiki yangu, unasema mtu ana nini yule?
Maini kitu gani babu wewe?
Sema nini ujue? We mkulu kavu kweli rafiki yangu. We sio hip hop wala nini, we bongo flavor. We umetoka kuniasa muda si mrefu. Oh mdogo wangu, achana na mali za watu sijui nini, ile mali yako. Au wewe ndo tamaa kibindoni tena. Kila unachokiona mbele yako nataka kiwe chako, si wengine tubaki kangani.
Ah, una rapu au sio?
Sio na rapu. Sasa nakwambiaje, umemuona yule du?
Rafiki mkubwa huyo Pili Maboga, yule Maija mwenyewe unayemsema wewe, na kuja pale unanipiga mabiti, unanichalazia, mimi nakuangalia tu. Super Jafari.
Sasa kitu gani? Sasa kitu gani au unawataja? Kitu gani? Sikia mdogo wangu, usilete dharau, sawa? Acha dharau.
Dharau kitu gani wakati mimi nakuchana ukweli bwana?
Wewe unasemaje mdogo wangu wewe? Wewe unasemaje mdogo wangu?
Mimi nakusikiliza, unasemaje?
Wewe.
Sikia Jafari bwana. Mimi sifagilii michongo kama hiyo ujue mkulungwa.
Wewe ongea, unataka kusemaje? Tubwage, tubwage.
Baridi tuswapa watu faida. Njoo huku kama vipi.
Kwa hiyo huko ndio unaona namna gani sisi?
Wewe njoo.
Poa.
Nakwambia ningekuwepo.
Pole.
Asante. Kwani naona unashindwa kuangalia jamani eh? Ah, wewe unajitokea tokea tu.
Hapana, samani. Samani sana. Vipi hujaumia?
Sijaumia kokote.
Hapana, ngoja usiogope, kama umeumia mimi nikupeleka hospitali.
Samani, sasa mimi hospitali nikafuate nini? Unataka niende hospitali tena nionekane na maradhi mengine ambayo hata yakuwemo.
Hamna, hamna, usiogope wewe, twende tu.
Sijaumia kakaangu. Sijaumia kokote.
Basi sawa. Basi sikia nikwambie kitu. Unajua inawezekana kweli umeanguka kama hivi, afu maumivu kaja ukayasikia baadaye. Lete naandika hata namba yangu basi. Ukijisikia vibaya utanipigia simu. Si unajua baadaye za mwili ukaanza kuuma kichwa. Si umegonga kichwa chini hapa?
Aya.
Wewe lete tu sijali. Yeah. Kwa hali yote baadaye utakavyojisikia basi utanipigia simu.
Viela vinakuwasha.
Hamna.
Haya sawa.
Pole sana.
Asante.
Pazuri.
Hapa pazuri sana.
Yaani pazuri kweli, mazingira yake yanavutia. Alafu hii miti mirefu unajua ni mizuri sana kwa hewa.
Nijulie wapi mwanangu?
Umeanza.
Nodaha. Nimesomea shule gani? Nijue kama mti una hewa una hewa. Mimi najua mwembe una hewa, mkorosho una hewa, nazi una hewa, mpapai una hewa.
Hadi kule juu unaruhusiwa kufika.
Yaani hapa ni sehemu maalum. Yaani waliojenga hili jengo alafu wakaacha hawajamalizia hawajakosea. Yaani hapa ukiwa na stress zako sijui unakuja kuzitolea hapa. Umegombana na bwana wako huko, umetimuliwa, umegombana na nani? Umu wanakuja watoto wa kudansi, wadada wanakujaga hapa kuigiza igiza. Ehe, unaweza ukakaa juu kule ukaangalia chini ukaona pikipiki zinavyoenda, watu wanavyopita, akili kakaa sawa.
Kwa hiyo unapahitaji hapa.
Hapa wanapaita Kingazi Tatu.
Kingazi tatu.
Ila jina maarufu Kingazi.
Ngoja kwanza tupige picha. Weka pose, weka pose.
Hapo sasa. Twende. Hey.
Sio kwa pose hiyo shoga yangu. Basi wewe unapa mapozi.
We sasa basi mdogo wangu nikwambie kitu. Umeona huu mtaa huu?
Nimeuona.
Huu mtaa mdogo wangu mimi nina maadui wengi. Nikikwambia nina maadui wengi, nina maadui mpaka nina maadui tena. Yaani kila unayemuona mtaa huu ni wachache sana ambao ile hawana bifu na mimi, lakini wengi wana bifu na mimi.
Sasa kwa nini?
Hapo mimi na wewe hatujui. Yaani bwana, binadamu akiamua kukuchukia mdogo wangu hakuchagulii sababu. Hata kama ulimwangalia kwa uzuri atasema aliniangalia kwa ubaya. Kwa hiyo uwaga mimi nawamudu na waweza, hawaniambii chochote.
Sasa wengi hivi unapambana nao vipi dada?
Wewe mimi si unanijua?
We dada yako unanijua sijapoa, timbuli langu sio la kitoto. Yaani mtu mmoja kama tuko 1000. Kwa hiyo hawanitishi kwa lolote, si kwa mdomo, si kwa ngumi, si kwa chochote. Na nakwambiaje mdogo wangu, siku umepita pita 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 katika pita zako vichochoroni umekuta watu wananisema umesikia. Hata usigombane, sitaki kukuingiza kwenye majanga. Isho niachie mwenyewe. Ilivanga nalicheza mwenyewe. Wewe niambie bwana dada amekusema hivi, afu niache niende mwenyewe, sitaki kuingiza kwenye majanga mdogo wangu bure. Alafu kingine ushemeji yako kuwa naye makini. Yaani mimi sijawahi kuwa na mwanaume akaniumiza kichwa kiasi kwamba mpaka nikawa nahisi dunia yote imenielemea kama huyo.
Sasa kwa nini anakufanyia hivi?
Jafari kahaba. Anapenda wanawake kuliko kula. Yaani yule hata umweke chakula asijali, ili mradi akakae vichochoroni kusubiria wanawake, akakae kwenye viguzo kama hivi, sehemu kama hizi ndo sehemu zake kubwa.
Sasa unamvumiliaje mtu kashakupo hivyo na wewe dada?
Kwangu kuwa uyaone. Sio magorofa au kukuta watu wamevaa vimini, wamevaa vipedo, vitu kama hivi. Kupenda kubaya sana mdogo wangu, moyo. Yaani hauonekani ila unatesa sana. Yaani mapenzi ni yanauma. Lakini mimi awali ya yote anonifanyia Jafari burudani, kwa sababu nampenda. Nampenda sana Jafari, sijui nisemeje. Yaani siwezi kuachana naye katu. Siwezi kukuacha wala kukuliza mpenzi mpaka nizikwe.
Wapi Jafari?
Siwazi kuachana wala kukuliza mpenzi mpaka nizikwe.
Dadangu msanii jamani mie. Wewe, ngoja nichukue dada.
Ah, siwazi.
Siwe. Sikiza basi nikwambie dadangu. Unajua yote ulioniambia kuhusu watu wanaokuchukia, wacha wakuchukie. Mimi dadangu nakupenda nakupenda mpaka basi. Alafu kuhusu shemeji, wewe si unampenda? Endelea kumvumilia.
Ndio hivyo, namvumilia kwa sababu nampenda kutoka hapa.
Mimi najua kwa sababu kama angekuwa hakupendi mambo yake yote anayoyafanya hayo, asingekumbuka tena wewe.
Ah, yani yule aena zulula, anaenda kwa vicheche makahaba, anaenda kwa nani, lakini hapa hatoki. Ye mwenyewe kwanza hawezi. Yaani huyo mwenyewe Jafari Super kuachana na mimi hawezi. Anafanya yote akija panisamee.
Nyinyi mnapendana, sio yeye, sio unampenda peke yako, nyinyi mnapendana.
Za saizi.
Safi vipi? Vipi shoga yangu?
Da Pili, mimi na wewe hatuna visa wala mikasa.
Ndio.
Matatizo yetu tulishamaliza.
Aswa.
Kwa mimi siwezi kufanya ubaya wewe, na ili jambo siwezi kulikalia kimya.
Kuna nini tena Somoe? Mbona nitishe shoga yangu mwenzio mimi?
Hivi Jafari Super na kunitongoza mimi?
We!
Oh, mimi nataka tuwe pamoja, ikiwezekana tuwe mke na mume. Eh? Yaani mimi nakuomba dadangu, ninakuheshimu. Kaa chini na mumeo. Mwambie tabia yake sio kila mwanamke anapendezwa nayo. Mimi sipendi mwanaume kunisimamisha babani kunitongoza, sitaki. Tabia yake siipendi. Mwambie. Yaani hapa nilikuwa nakuja kwako nilivyokuona hapa nikasema alhamdulillah nilifikisha jambo langu. Nimelifikisha. Ongea na huyo bwana wako. Sitaki matatizo na wewe. Unanielewa Dapili?
Nakuelewa Somoe. Yaani mdogo wangu sina hata cha kukwambia. Sijui hata niongee nini, labda utanielewa, utaelewa kabisa dada yako nimeongea nini. Yaani nashukuru sana mdogo wangu. Wale wote waliokuwa wanatongozwa wanafanya kweli wangekuwa kama wewe, saizi ningenenepa. Yaani mtu anakungonga kisogo anajua kabisa namkomoa Pili, kumbe anajikomoa mwenyewe. Atajuaje kama mtu anahangaika hivyo ana malazi? Watajuaje? Watajua, wanajua tulipotokea wapi mpaka tumekuja huku wanamshobokea shobokea. Lakini mdogo wangu umeujua uchungu wangu. Umejua thamani ya mwanamke mwenzio anaumiaje kama wewe mtu anavyokuchukulia mpenzi wako au mume wako. Wewe umejua uchungu wangu. Nashukuru kwa kujua uchungu wangu mdogo wangu.
Sawa, ila tu ongee naye.
Haina shida mdogo wangu. Mimi tena neno umempa neno, mwenye neno umempa neno. Jafari, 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 una nini Jafari jamani? We mwanaume gani usiyetulia uridhiki? Unataka nini? Itakuja kukukuta jambo jamani, mimi nimechoka, mimi nzela, mimi jamani. Kila siku tu mimi Jafari, kila siku kugombana na watu, kila siku maneno, mara kamtongoza huyu, mara katongoza huyu, kila siku jamani, mimi nimekuwa mgeni wa nani mimi jamani? Eh? Kupenda kwangu ndo imekuwa shida jamani. Nimekuwa kama nimeingia kwenye shimo la moto, nimeingia kwenye mapenzi, nimeingia kwenye balaa mimi jamani.
Nimechoka kiukweli.
Ah, basi dada, basi basi, nyamaza, nyamaza. Ndio wanaume wenyewe, inabidi umvumilie tu, nyamaza dada yangu.
Ah, sio kweli, ni mimi tu kila siku.
Usilie sasa dada, nyamaza. Utakaa chini utaongea naye, ataacha tu. Nyamaza. Nyamaza. Nyamaza dada, hamna kulia.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana heka mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi wo heka heka mitaani. Huyo Pili Maboga kivuruge heka mitaani. Na maija na masozi heka heka mitaani. Huyo mchaluko dada somoe heka mitaani.